Mwana bibie, mimi kama nilivyokuja hapa, mimi yani nimesharidhika kabisa mimi kuwa na wewe daima na milele kwenye maisha yangu. Sio vizuri. Na jinsi ulivyo mzuri mimi yana hapa mtaani si wananiheshimu wewe. Hapa mtaani wananiheshimu, wananiogopa. Huu mtaa wananiheshimu nakwambia. Namiliki mtoto mkali, ngosha mkali, namiliki mtoto mkali, masikio chapati, vidole pipi filimbi, pua ndazi, yani mashavu ya keki nakwambia. Najifaidi mwezi hapo mtaani wananiheshimu. Nikwambie kitu kimoja. Nilikuandika ardhini, upepo ukaja ukafuta. Nikakuandika kwenye daftari, daftari langu likaenda na panya. Nikakuandika baharini, mawingu yakaja yakafuta. Sasa hivi nimekuandika moyoni, hakuna kukufuta tena. I love you so much. Ah, mimi nafaidi mimi. Mimi nakupenda ujue.
Sasa Ngosha, sawa, mimi nimekuelewa na mimi pia nakupenda, ila nilikuwa na sharti langu moja.
Ndio. Sawa. Ndio.
Kama wote basi tunapendana, tuwe tu katika mahusiano ya kawaida, tusifanye chochote kwanza mpaka tutakapofika kwenye ndoa, mpaka tukifunga ndoa.
Sawa. Hilo halina wasiwasi kabisa. Mimi niko tayari, nitavumilia hata useme ndio yetu tuipange mwaka, mimi nitavumilia. Mimi nipo tayari kuwa na wewe nakwambia. Yaani mimi wewe, shari tukalitaka wewe, mimi nitatekeleza. Nikikushika kidogo nitalizika, nikikushika kishavu kidogo nitalizika. Najifaidi kushika hivi nafaidi. Siku nikiona itakuwaje? Nakwambia siku nakwambia watakutamani kwenye harusi wewe. Watakusema wewe ndiye dokta wangu, utakayetibu malazi yangu ya mapenzi. Njoo nipe raha za dunia, mimi sina pa kukimbilia, dokta mpenzi wewe.
Sasa kama nilivyokuambia. Kama yani sasa hivi sasa nataka ufike kidogo katika level ya juu. Alafu nataka nikuletee simu ambayo inakaa kule, yani ukiita simu ile inakuja yenyewe. Hizi zipo Kariakoo kule zipo hizo.
Hey. Muha wewe siwezi.
Yaani hizo Kariakoo zipo, nimeiona juzi kwa muhindi hapo, anaiita tu simu njoo inakuja yenyewe. Ndio nataka nikununulie sasa mradi uwe.
Hatari. Sasa sio tu simu. Yaani sasa hivi nataka ndani kwangu Muha kujae vyombo ni vya kisasa. Vile vya zamani vitu sivitaki. Yaani nataka uletee material mapya.
Hii yaani mimi bosi wangu ananigiaga vile, ananigiaga vyombo.
Kabati lijae, yani chuma.
Sasa hivi mimi namuweza. Wewe nionyeshe tu kwenye simu, nataka hichi naenda nakuletea. Na hata hivi najichanga changa ili mradi nikutoe kaunti mtoto wewe hapo.
Muha sio kaunti.
Kumbe ni nini?
Auti.
Ah, kumbe ni auti.
Sasa.
Sisi kule Kigoma kwetu hiyo hakuna. Hivyo vitu kama hivyo hakuna.
Jamani, sasa hapa mjini ujifundishe mpenzi wangu, usitie aibu.
Alafu nataka nikuulize swali. Kwa mfano kama tukienda nyumbani kule, hivi utapanda ndege, gari au treni?
Jibu unalo ndege.
Unapanda ndege? Na kweli mtoto kama bwana sio kupanda kwenye treni bwana, watu mnagongana gongana, kwenye magari watu wanagongana gongana.
Sasa.
Yaani kusema kweli mimi nikifika Kigoma kule wanasema huyu kaoa mzungu. Yaani kwa jinsi ulivyo. Ah, mimi nimeoza kabisa nisielewe. Nipo tayari hata nifilisi msingi. Nipo tayari.
Wewe hata usiwe na wasiwasi, nipeleke nyumbani, ila tu ndo hivyo nifanyie mambo yangu.
Lakini niambie kweli, uzuri wako una mtu kweli wewe?
Sina mtu.
Una mtu kweli wewe?
Sina mtu Muha kweli.
Bwana nitakuja kumuua mtu hapo nyumbani hapo.
Wewe hata usiwe na wasiwasi.
Alafu sasa mbona nipeleke kwenu?
Nitakupeleka bado muda Muha.
Kwa siku moja nitakuja nitalala pale kwenu.
Wewe njoo lale, haina shida.
Ah, nitafurahi sana hiyo siku. Unajua nikilala nyumbani kwenu ndo nitajiachia kuliko tunakwenda guest kule, yani hatujiachii. Yaani tunajiachia, yani hapa tunakula mambo mazuri.
Uje tu nyumbani, ila mimi masharti yangu ndo hayo.
Yaani hakuna kitu.
Nifanyie mambo yangu.
Nataka nilete TV, nataka nikuletee simu, nataka nikuletee pasi mimi, nataka nikuletee ovena pale mtoto. Yaani wewe asubuhi ugusi chochote.
Vya kisasa.
Vote ni vya kisasa. Alafu nataka nikuletee na mfanyakazi kutoka Kigoma.
Hapo sawa. Hapo sawa.
Awe anakupikia pikia chai pale kila kitu. Yaani mambo yatakuwa mazuri kabisa. Hakuna shida. Mimi nishaoza tena hapo na mimi nimeshaoza.
Yaani wewe nikwambie kitu. Yaani nachokwambia mimi nachokwambia, kwani kwa hapa mtaani. Yaani wewe ndio mrembo wa hiki kitaa.
Kweli?
Ah, mimi sinakwambia, huoni. Sura zao ngumu kama ukoko, lakini ulivyo na shit. Yaani wewe I love you na so much pale pale.
Yaani Ngosha.
Yaani wewe nataka nikupe asilimia 40 ya mali yangu.
Kweli?
Haki ya Mungu nakwambia ukweli. Yaani katika wanawake wazuri, wewe ni mzuri kama kwenye mboga, wewe ni saa wale wa Mwanza.
Ui.
Haki ya Mungu nakwambia.
Ngosha.
Sandula, Sandula hiyo. Sandula wewe mama, Sandula. Chezea wewe. Ah, mtoto. Ah, nakupenda nakwambia. Sasa Sandula, nikupe siri moja. Unajua wewe Mungu alikumba Jumatatu. Yaani alikuwa kashamfukuza shetani siku nyingi. Na ndio maana ukatoka mzuri.
Kweli?
Haki ya Mungu nakwambia, yaani wewe ni mzuri kuliko mimi, yaani una shape nini yani? Yaani kama kwenye magari, wewe ni gari la hama. Haki ya Mungu kama lile la Gwajima lile hama, basi wewe ni gari la hama.
Asante.
Kama ni nyumba labda mijengo labda inapewa tuzo mijengo, wewe ni rosheni 12 hapa Tanzania. Kama ni Marekani, basi rosheni 150. Sasa kwa kweli mimi nimeridhika kabisa, mimi nakupenda. Ah, Sandula huyo. Jamani dunia hii. Yaani Sandula nikupe siri moja. Sasa hao vijana wengine usizoeane nao. Mimi kile unachotaka nitakupatia. Nakwambia nitakupa asilimia 40 ya mali yangu. Wala usiwe na wasiwasi kabisa. Mtoto unanuna ukinuna kama unacheka, mtoto laini, masikio chapati, vidole pipi filimbi. Ah, unachezea wewe.
Ngosha unanikosha.
Nakwambia aje, mimi nakupenda, wote ni mapenzi tu ya dhati, kwa sababu mimi nakupenda. Unajua kwamba unasema kwamba unapofanya kitu kutoka moyoni, yani huigizi, yani unafanya kitu yani ni reality. Yani mimi kwa kweli sasa sisi nikupe nini? Laiti ningekuwa rais wa nchi, basi ningekupa umakamu wa rais. Haki ya Mungu nakwambia.
Mimi sasa nimekuelewa Bwana Ngosha. Ila sasa mimi sitaki maneno ya uongo, nataka ukweli. Uniambie ukweli, unifanyie vitendo, nisitaki tu maneno uongee tu bla bla mdomoni, ufanye vitendo ili niamini. Unihudumie kama kawaida, tena uzidishe huduma.
Bwana Sandra, labda nikwambie kitu kimoja. Kwanza nikutoe hofu. Unataka nikufanyie nini ili ujue kwamba mimi nakupenda? Unataka nikufanyie nini?
Ninunulie kiwanja.
Kiwanja? Sio kiwanja, mimi nakununulia nyumba ambayo imekamilika Masaki.
Isiwe maneno tu.
Sasa labda nikwambie hivi, kuanzia leo utakuwa unasuka kwa siku, yani kila wiki utakuwa unafumua mara tatu. Unasuka ili nianze kutengeneza kwanza kujenga kabisa kwa kujenga kwa wewe. Mimi nimekukubali kiwanja na kukununulia nyumba nitakununulia tena bonge la mjengo.
Hapo siku hizi sikuoni, ujue vipi kwani?
Hamna, mbona nipo?
Hivyo eh? Sasa Sabra, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Sawa? Yaani Sabra, mimi nimetokea kukupenda sana. Hey.
Sasa Chidi, si unajua mimi ninaye mtu kwa sasa?
Ah, hiyo sio tatizo. Kwani kakuoa?
Hapana.
Kumbe nini sasa?
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Ila sasa kama unavyojua mimi nina mpenzi na ananihudumia.
Ah, hayo wewe usijali. Yaani
Kwa kama na wewe unanihitaji, fanya kitu nione, yani nipime kati yako wewe na ambaye nipo naye. Kama utamzidi
sasa sawa, haina tatizo. Sasa sijajua kwamba katika kukupima kwetu yani kupoje yani. Labda ulikuwa unahitaji nini?
kunihudumia.
Sasa mimi naanza na hii. Kwanza naomba
Namba simu.
namba kwanza. Okay. Haya, asante sana, nashukuru. Kwa hiyo hii inapatikana muda wote yani?
Muda wote.
Muda wote eh? Sawa sawa. Sasa chengine hivi, unatumia simu smart au?
Hamna, simu zote sina ndo naye.
Ah, una hii? Basi usijali. Mimi jioni leo nakuletea simu smart. Sijui unataka aina gani?
Sawa. iPhone.
Unajua hapa sasa hivi mtaani ndugu yangu. Yaani mimi natembeza vyombo nazunguka zunguka mtaani, ila kuna dada mmoja hivi mwembamba mwembamba mweupe.
Eh.
Yaani yule dada malaya kishenzi.
Ah. Hata mimi namjua huyo.
Kumbe yule unamfahamu yule jamaa?
Ah, hafai, hafai kabisa.
Yule dada unamjua eh?
Sio kutoka naye kabisa.
Eh, yule ni yani yule ni malaya. Juzi mimi mwenyewe kwa macho yangu ile namuona kwa anatoka kwenye chumba na mwanamume.
Ah, ah. Kwa kweli hafai.
Yaani yule hafai kabisa.
Na ukimuona ni mzuri wa jina lake, lakini ni mbaya wa vitendo.
Unaona? Yaani kama ulikuwa na lengo la kumfuata yule, achana naye.
Eh. Ah, hata mimi mwenyewe nilikuwa nataka nikwambie hivyo hivyo. Yaani huyo mwanamke hafai kabisa.
Yaani yule hafai, yaani yule hafai. Sasa kwa ushauri wangu, kwa kuwa mimi na wewe ni marafiki, yule tusimfuatilie.
Mm.
Yaani tumuache kama alivyo.
Mm.
Sasa hebu niahidi, kama wewe kweli umfuatilie niahidi.
Mm. Ah, mimi bwana, kukuahidi lazima nikuahidi.
Ndio.
Ushaona eh? Kwa sababu yule mimi wakati ananipa namba, kanipa namba feki.
Kumbe namba namba feki.
Eh, wakati nampigia toyo linakuja hili hapa.
Unaona sasa?
Tukahamishe wapi vyombo? Ah, mimi sijakukusudia wewe, nimemkusudia mchumba wangu. Kumbe toyo linakuja sasa linakuja kupakia mizigo.
Sasa huyo mwanamke kweli huyo?
Nilichoka.
Sasa huyo mwanamke kweli huyo? Huyo mwanamke kweli huyo kumfuata huyo? Hafai.
Ah.
Yaani yule hafai, atakuja kutuua.
Brother, vipi wewe?
Samahani brother, mimi na haraka na mwai mchumba wangu.
Samani ya nini?
Yaani kwambie brother, katika watu wanaomilikiwa chumba nzuri, mimi na mchumba mzuri, na mchumba anaipisi, mweupe, yuko vizuri, na najifaidi mwenzio. Ah, mwanangu ukimwona brother unapanga wakia Mungu, bonge la mchumba, bonge la mchumba.
Utakuja kupigwa wewe.
Sasa brother, shida ni kwamba mimi samahani, mimi na mwai mchumba wangu. Kwani sasa liko wapi? Mimi na mwai mchumba wangu mzuri brother, nakwambia mweupe, mweupe, mweupe. Brother, sio poa brother.
Brother wewe boya wewe.
Ndio yenu mtazani nyinyi hamtaki hampendi maendeleo ya wenzenu. Weka tuna wivu wako hivyo, na mimi na mchumba mzuri na yeye utajijua mwenyewe. Pambana na hali yako. Ah, mchumba. Ah, mchumba huyo. Ah. Yeah. Uko poa mchumba. Na nakwambia leo nimedamka saa 12 mpaka Mlimani City. Leo ni ulimwengu wa pamba.
Wewe usiniambie.
Ndani ya pamba nyepesi, sikia
Wewe tena.
ndani ya pamba nyepesi. Kipala. Chukua mzigo bonge la pamba.
Aha.
Nakwambia mchumba wangu pamba hizi nimenunua 2,100,000.
Kweli? Asante Ngosha.
Ah, sana mimi nakupenda sana. Yaani usijali, yani kuhusu kula sini ni nguo utakula paka utavimba tumbo.
Kweli?
Nakwambia mimi nakupenda, nakwambia mimi nakupenda. Yaani wewe yani mfano wako huko. Nakwambia kabisa wewe kama mimi narudi kazini, mimi nakupenda nakwambia wewe. Wewe. Wewe kwenda kupumzike, mimi narudi.
Sawa.
Bye bye.
Baadaye basi. Haya, sawa.
Bibi.
Kwa ndio hivyo shoga yangu. Ehe, afu nimekumbuka ndugu yangu. Hivi huyo Ngosha ndo unasema sijui ndo una date naye sijui mambo gani mambo gani, lakini mbona kama unamchuna? Maana yule bwana anaonekana hapati chochote kwako eh? Kweli shoga yangu, na mimi ninachofia zaidi, siku katokea kaja akajua.
As. Yani, kiukweli nikwambie jeni. Ngosha hapa. Hafurukuti nimemweka hapa.
Ehe, wewe sasa,
Yaani hasemi chochote. Naweza nikamtuma maji. Akaleta, nikamwambia machafu akayamwaga, akaenda tena 7 mara 70 na akarudia.
hebu subiri kwanza, wewe huyo sasa.
Haongei kitu. Mimi hapa.
Shoga yangu we saluti. Dada we noma. Ila shoga yangu, twende mbele turudi nyuma. Haya mambo kuna kuchoka.
Haya, siku ndo limefika hapa Ngosha yule. Maana anaonekana ngumi yake moja tu kilo. Ah, shoga yangu ukipigika.
Hawezi. Kwanza hawezi kujua na hata akijua hawezi kunifanya chochote. Nishakwambia Ngosha nimemweka hapa. Hafurukuti kwangu. Yaani wewe elewa hivyo shoga yangu. Ile yani ile jinga. Nalifanya yani nalifanya yani ninavyotaka mimi ndio namfanya.
Haya.
Mjini hapa.
Na kweli mjini shoga yangu, lakini kweli unampenda au ndo ile tu unapoteza muda siku ziende?
Nampenda wapi? Hivi kule unaona mimi ni haja ya kuwa na Ngosha mimi.
Ngoja nikuangalie vizuri maana ulivyosema mimi umenishtua.
Usiniangalie kwa wasiwasi. Fanya kama una yani una zoom.
Yani kwa wasiwasi haiwezekani. Naomba nikuangalie vizuri. Ila ndio hivyo shoga yangu, mimi nahofia siku akaja akachoka, haya mambo yatakuweje eh?
Mimi hata siogopi. Nikishamtuliza Ngosha sema.
Niko hapa. Haya, mimi yangu macho chef kama chef.
Hivi Amina, hivi mdada wako yule tulutulu yule vipi? Mimi nataka kumuelewa yule.
Yupi?
Yule white white yule.
Ah, yule mrefu.
Yeah.
Sasa naye kakangu umempendea nini?
Mimi nimemuelewa yule.
Mimi nahisi umechoka kuishi. Yaani yule mwanamke pale mtaani wanavyomuongelea, wewe usingesubutu pale. Kwa sababu gani? Yule mwanamke wenyewe anaonekana yule ana ukimwi. Pia yeye watu wanao ukimwi tu wanaishi siku 10. Wewe mwenzangu unataka kuishi siku 10?
Mimi niko tayari kuwa naye hivyo hivyo.
Yaani ninavyokuambia yule ameathirika, pia anatembea na wanaume huku mtaa mzima ametembea. Yaani kama wanaume pale ndio kivukio. Kwanza mimi ninavyojua wenye ukimwi wanaishi siku 10 wanakufa. Wewe unataka kwenda kuishi siku 10 kwa sababu yule mwanamke? Mwanamke wenyewe yani hata haeleweki. Weupe tu pale umemstiri.
Mimi nimemuelewa hivyo, naomba unisaidie. Mimi nimemuelewa hivyo hivyo.
Mimi siwezi kukushawishi kunipa kesi ya mauaji. Kwa sababu gani? Yule mwanamke kaathirika. Wewe mwenyewe ukimtongoza tu ukiingia kingi tu naona kufa. Mimi sipo tayari kukushauri kitu kama hicho. Mimi kajua unaniitia kitu cha maana, kitu wenyewe mwanamke wenyewe yule.
Sawa.
Hapana. Kwanza yule ni mtu mzima, alafu wewe mtoto mdogo unaenda kwa yule. Hivyo uogopi kubemendwa wewe?
Mimi nimemuelewa hivyo hivyo.
Umemuelewa sawa, lakini mimi siwezi nikaongea naye yule dada, nishakwambia mimi sielewani naye. Mbona unielewi kakaangu?
Basi nisaidie hata namba yako.
Namba mimi sina, nishakwambia sielewani naye. Namba sina wala kitu naye sina chochote cha ukaribu. Kama vipi wewe nenda kaongea naye mwenyewe. Si unamuonaga pale? Mfuate mwenyewe, mimi siwezi kaongea naye.
Umeona mchumba? Unajua katika maisha hakuna kitu kizuri kama kuambizana ukweli.
Kabisa.
Ukweli ndio jambo la msingi ambalo huwa linajenga.
Kweli.
Na Mwenyezi Mungu anasema kwamba kama unafanya ukweli basi Mungu hawezi akakuacha. Mimi wewe kuna kitu kimoja ambacho kinanitatiza sana kwenye maisha yangu.
Kitu gani?
Bado nina mashaka kila kunapokucha.
Mashaka ya nini tena?
Yaani mwenendo wako unavyosikia kwa hapa mtaani sio mzuri. Kila kunapokucha.
Oh, kwa hiyo siku hizi wewe Ngosha haunisikilizi mimi.
Sio kama
Una kazi ya kukutana na watu huko barabarani kuongea maneno kuhusu mimi? Eh? Yaani Ngosha ni hivi, kama unanitaka nisikilize mimi, nitii mimi. Habari sio fulani kasema nini, fulani kasema nini, sitaki kusikia. Upo Ngosha? Mapenzi yataishia hapa hapa leo. Sitaki ujinga kabisa. Wanitaka basi nitii, nisikilize. Habari sio nimeambiwa na fulani na fulani na fulani huko, sitaki kusikia.
sasa mchumba wangu sasa. Yaani
Usijichekeshe.
wewe wanasikiliza nikwambie.
Nisikize nini?
Sikiliza nikwambie kitu.
Nisikilize nini?
Sikilize kwanza basi, nisikilize basi. Yaani wewe bana, ngoja nikwambie kitu.
Wanitaka hunitaki?
Mimi kwa kweli nakupenda.
Wanitaka hunitaki?
Mimi nakupenda. Mimi nakupenda. Nisikilize sasa nikwambie basi.
Ehe.
Naomba unisamehe bana.
Unajua binadamu kujikwaa ni kawaida. Sababu unaweza ukatoka hapa ukaenda shambani ukakutana na kisiki fulani barabarani ukajikwaa ukadondoka. Waswahili wanasema kwamba kuteleza sio kuanguka.
Ah, jamani, si yeye huyu. Jamani, nyie duniani huku mtu anapata nafasi nzuri ya kupendwa na mtu na maisha yake. Baba watu anamhudumia mama, hataki nini anampa mama. Jamani, sisi wasichana si tukoje? Ah, kile kanyota ningepata mimi. Jamani mimi. Hey, hey. Mungu. Hey. Kia Mungu.
Umeona bwana? Una faida kwa duka na una faida nini yani pesa mimi niko vizuri yani dunia nimeishika mkononi.
Yaani pale yule hamna kitu anajua yule.
Nakwambia mzee watu niambie. Dunia nimeishika mkononi. Nakwambia dunia nimeishika mkononi. Na kwamba dunia iko mkononi na mtoto kweli. Na kwamba ukiona una faidi.
Yaani kuwaona wale wawili wanatembea vile, yule namuonea imani ujue yule mshikaji ndio maana roho inaniuma.
Ah, kweli na hata mimi mwenyewe sikiamini hiki ninachokiona.
Uamini tena?
Eh?
Ina maana yule ni demu wako sasa.
Ah, hapana, siku haya no yaona jamaa anavyoongwa.
Si nimekwambia yule usimfuate fate yule.
Tupendane mpaka siku ya mwisho hadi watu washangae, maana kumbuka yale yalisemwa. Nituone sasa kama mwisho utafika, hata kama waseme nipo kwa ajili yako, hata kama wanune nipo kwa ajili yako.
Sasa juzi kati nilikuona na jamaa hivi yani mrefu mrefu fulani hivi afu mweusi kinoma yani. Sasa sijajua yule ni nani yako?
Oh, yule. Ah. Yule dobi anafuga fuga nguo zangu ananifulia.
Sabra, ni kweli?
Kweli?
Sasa nashangaa ile mazingira mliokuwepo nini mnakakaa, mimi sielewelewi.
Uniamini? Hamna, yani yule kiukweli ni dobi. Ananifulia sana nguo zangu mara nyingi. Alafu yani yule ni muongeaji sana. Kwa hiyo yani wala hausiwe na wasiwasi na hilo.
Sio bwanako lakini.
Hapana.
Kweli?
Sio bwana wangu yule.
Maanake katika yale mazingira unajua wakati nakwenda zangu kazini, lakini nilikuwa najiuliza sana unajua. Nakaa najiuliza kwamba kuna nini hapa? Sabra mbona anataka kupotea njia?
Yaani ondoa hofu kabisa katika hilo. Yaani mimi yule dobi wangu tu anifulia basi, hamna kingine zaidi ya hiki.
Okay.
Kuwa na amani kabisa, yani ondoa hofu na yule mtu.
Na sasa kwa nini hukuniambia mapema kwamba je, huku unataka kufulisha nguo pesa? Ulipata
Hodi mchumba.
Karibu.
Mchumba.
Hey, ji.
Mambo vipi?
Safi.
Habari za hapo nyumbani?
Safi, mambo.
Kwema.
Kwema.
Wageni.
Poa.
Uko poa?
Poa.
Sasa leo ni ulimwengu wa nyama.
Mhm. Oe.
Ukisikia ulimwengu wa maini, na kwamba leo ulimwengu wa maini, nimekuletea nyama na kwambia steak tupu.
Aha. Ndio leo. Basi nione sasa. Unaongea kwa mdomo hata sijachungulia.
Na kwamba ni steak tupu.
Hata mimi naona leo mambo sio mabaya.
Umeona mambo hiyo?
Moto.
Utanitoa roho yangu wewe.
Ngoja.
Umeona mimi nakwambia mimi ninavyokupenda, yani kwamba hata hapa mtaani mimi nafaidi.
Unanipa raha. Mhm.
Sasa hivi wana kijiji yetu wananiambia kwamba inabidi Ngosha Mkurume tukupe ubunge sababu unamiliki kitu kizuri. Nakwambia mimi nafaidi. Sasa nikwambie kitu. Leo mimi mchumba wangu nataka leo tuingie ndani tukapumzike kabisa, tuongee vitu vizuri vya heshima vyenye maana. Mimi nataka tuingie ndani tukapumzike tukakae wote.
Sasa Ngosha mpenzi wangu, tulishakaa tukaongea kabisa ahadi yetu kwamba sisi kuwa karibu ndani mpaka ndoa. Sasa tutakapoingia ndani tutavunja ile ahadi yetu.
Sasa okay. Sawa kabisa. Unajua mimi sitaki nikukwaze. Sitaki nikukwaze hata kidogo. Yaani mimi usiwe na wasiwasi, haina shida basi hiyo ratiba nimeivunja. Mimi hata leo nataka unichumu kidogo nitalizika kweli. Leo nichumu kidogo tu.
Busu tu.
Ni nichumu.
Busu tu.
Nichumu. Yaani kwa mimi nafaidi. Ulipiga hodi mama, unaweza kuipindua dunia eh. Tuliza mama seninga kwa ngoni kumbia shamungu eh. Mungu kanipa ya eh. Na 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 no salale bonge la bati kwa nawe. Mchumba. Mchumba.
Ngosha.
Shemeji, shemeji, nataka kunitia majaribuni. Shemeji, mimi ninavyompenda mchumba wangu tofauti unavyofikiria wewe, ninampenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Nampenda mchumba wangu kuliko maelezo. Unasikia bibi wangu, nimetoka kwa Sonara kule, nilikuwa kwa Sonara kule, alimsufua kuchongeza pete hizi.
Mhm.
Sasa alivyochonga mimi sijazipenda.
Mm.
Niombe hizi pete mimi sijazipenda kwa sababu mshenga wa mke wangu anatoka South Africa.
Wow.
Sasa kwamba maana chonga pete kali ambazo zinaendana na mke wangu. Na sasa shemeji, mimi nampenda sana mke wangu yani kuliko kitu chochote.
Mm.
My sweetie.
Shogangu kweli unapendwa dada. Ili huba tena uba lenyewe zito. Yaani shogangu unapendwa mpaka nahisi unapendelewa.
Shoga kawaida.
Mimi nampenda kweli, nakwambia mimi nampenda kweli.
Mhm.
Asali wa moyo wangu, sakafu wa moyo wangu, my lotion, my cabbage, my mandazi, my chapati.
Ndio. Jamani. Ehe. Ndio jamani.
Mimi nampenda mimi.
Jamani. Ah, ili uba la moto shoga yangu.
Mimi achani, mimi nampenda. Yaani hiyo siku wewe, yani wewe sasa sema nataka nikupe kazi tu moja. Unapotembea na mchumba wangu uwe makini kumwangalia angalia. Siku ya harusi nitakupa kitengo cha kusimamia nyama. Yaani wewe utasimamia nyama mwanzo mwisho. Shemeji. Shemeji. Mimi nampenda kweli, mimi nampenda. My God. Stop. Shit.
Nimekukuta yale tafadhali usiniambie kitu. Sehemu hapo umevaa hivyo unaenda wapi?
Kwani vipi?
Sikiliza nikwambie. Nisikilize.
Nisikize nini?
Nisikilize nakwambia. Hivi akili zako ni mbili kasoro au una matatizo gani wewe? Kwani usinisikilize wewe?
Kwani umekuwaje?
Kwani usinielewe wewe ninachokwambia?
Mbona umekuwa mkali leo hivyo?
Nisikilize. Unajua maana ya guest house ni nini? Maana yake nini?
Kwa mimi nimekuwa mwalimu maswali hayo, nimekuwa polisi.
Nakuuliza swali, maana ya guest house ni nini?
Na mimi pia nakuuliza nimekuwa mwalimu, nimekuwa polisi.
Kwani usitulie wewe? Kwani usitulie wewe? Una matatizo gani wewe?
Una nini wewe leo lakini?
Nakwambia tulia wewe. Nakwambia tulia wewe. Tulia wewe. Nami nahangaika kutafutia kinahangaika. Tulia wewe. Nakwambia tulia wewe.
Hebu ongea shida yako, usinifoke foke.
Nisikilize. Jana nimekuona natoka guest.
Makubwa. Kwa hiyo nimetoka gesi saa ngapi? Umeniona wapi?
Nimekuona kwa macho yangu kabisa, au mimi nina makengeza? Mimi labda nina makengeza.
Kwa hiyo nikipita tu guest hapa kumeandikwa guest house, nikipita tu nje kosa. Au ni vipi?
Pale guest kuna njia.
Jamani, wewe Ngosha umekuwaje?
Na kwa vile kwamba jana umetoka guest kuna njia pale. Una matatizo gani wewe? Kwani usinisikilize wewe? Kwani usitulie wewe?
Nisikize Ngosha. Naona sasa hivi yaani unaanza kuwa na mdomo, yaani sikuelewi siku hizi. Kwa hiyo kama umeshindwa kuwa chini yangu kuanzia sasa hivi, muda huu, wakati huu ninavyoongea mimi na wewe basi.
Ata. Unajua nikwambie unajua nini nikwambie kitu? Pia nikwambie inawezekana nisikilize kwanza.
Sitakusikia upuzi wako.
Please nisikilize kwanza, nisikilize mami.
Niache.
Nisikilize. Unajua naweza kabla nilikufananisha. Unajua mimi ile jana nimeona mtu yani anafanana complete maana na yeye nilimuona na sura laini kama ya kwako. Hey, sasa mimi nikasema ndo mchumba wangu. Sasa mimi nishalika wageni kutoka South Africa na wako njiani wengine washaanza kudandia ndege. Iweje anatoka guest house? Kama mimi kichwa kwa kweli kilichanganyika kwa kweli. Nimelala na mawazo wazo mengi, yani sijalala. Nikija yani nyumbani mimi sijala kia Mungu. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana. Mimi nisamehe sana, nilikufananisha. Sio wewe. Sio wewe bana. Sio wewe. Sio wewe.
Ngosha, nilikupa masharti ya kuwa na mimi.
Sio wewe bana.
Ukitaka kuwa na mimi, usinifuatilie, unisikilize mimi. Habari zaenda natoka labda naenda dukani kwa marafiki zangu huko nyuma nyuma kama mkia sitaki.
Mimi sijakupata kama mkia nisamehe, mimi sijakupata kama mkia nisamehe kabisa. Labda nilikufananisha, unajua labda kuna wazuri wapo wengi, labda wameingia juzi, maana niliona yani kama wewe kabisa, kumbe alikuwa mwingine. Nimekufananisha, sio wewe mpenzi wangu ninayekupenda, yani mimi nakukubali. Dalili nini? Kwa sababu kuna dalili mimi sielewi, mimi sielewi. Sasa basi upime malaria, upime UTI, jana kupime paka kwenye nywele dokta, na hakikisha kuweke sawa kabisa. Au unasemaje? Lakini usio muangalia sana dokta na madokta sisi na sisi. Dokta, asema habari yako.
Ndio, karibu. Sawa kabisa.
Sawa kabisa. Habari sasa.
Sawa kabisa. Super.
Dokta, unavyoona mimi na mke wangu tunatarajia kufunga ndoa siku sio nyingi. Nimealika watu kutoka South Africa. Sasa kuna dalili ambayo imenichanganya sana. Yaani anatapika, hajisikii kula chakula. Kwa nilikuwa nahitaji dokta umpime malaria, upime ukimwi, upime UTI, upime si uti wa mgongo, hata kwenye nywele pima ili nijue tatizo ni nini.
Okay. Kwa majina unaitwa nani?
Sabra.
Sabra. Sabra nani?
Bye.
Mahali unapotokea?
Ni Konjetv.
Okay. Sabra, chukua hichi kikopo hiki, kaniwekea haja ndogo niletee.
Sawa.
Labda nikusindikize mke. Nikusindikize. Jikaze tu, jikaze niongee na ndugu. Jikaze.
Jikaze, jikaze. Sasa dokta, kisha unaangalia vizuri kabisa. Unaona mzuri nimechagua ana shape, unaona alivyo mzuri.
Mzuri.
Dokta najifaidi mwenzio. Sasa mpime vizuri kabisa, lakini usimshike sana dokta, hali yangu mtu chake.
Hapana, hapana. Sisi hatupo hivyo, sisi tuko katika amali ya serikali. Si unajua sisi tuko kwenye serikali. Na sisi tunafanya mambo ya serikali.
Sawa kabisa.
Sisi tumeajiriwa na serikali. Kwa hiyo hatutaki kushurutishwa na serikali.
Sawa kabisa.
Tunafanya utumishi ambao tumeambiwa. Sawa?
Sawa kabisa, sawa kabisa. Lakini dokta, unaonaje? Nimechagua kifaa mimi.
Ondoa shaka, ondoa shaka, ondoa shaka.
Najifaidi.
Ondoa shaka.
Najifaidi.
Ondoa shaka.
Najifaidi. Najifaidi. Toke. Umekuja. Pole. Pole. Pole sana.
Hiki ndio kipimo chetu. Kikionekana mstari mmoja hauna mimba.
Sawa kabisa.
Kikionekana mstari miwili una mimba. Sawa binti?
Sawa.
Sawa kabisa.
Hongera bwana. Hongera kabisa. Yaani hongera.
Hongera ipi dokta?
Hongera.
Siyakuelewa. Hongera ipi dokta?
Ongea nini dokta?
Mke ana mimba.
What? Dokta. Ana mimba?
Ana mimba.
No problem, no. Dokta. Usintanie. Wewe, wewe, tuondoke. Asante dokta. Tuondoke. Wewe una matatizo gani wewe? Una matatizo gani nakuuliza wewe? Sinakuuliza wewe. Una kichaa? Nakuuliza mimi umetoa wapi? Wakati mimi sijagusa nilikuwa nasubiri ndoa. Hivi uko timamu kweli? Una matatizo gani wewe? Una shida gani wewe? Mbona historia wewe? Yeye unachukua chakula cha mtu unampelekea mbwa. Ndoa yake. Sinakuuliza wewe. Sinakuuliza. Pumbavu kabisa, kumbe wanawake ni nyoka chanzi kabisa. Shut up. Shika mkono wako pumbavu mkubwa wewe. Sinichi mkubwa wewe. Kumbe wanawake ni nyoka kabisa. Unachukua chakula cha mtu unampelekea mbwa. So pozi, so pumbavu. Nimefanya nini?
Wewe ngosha, wewe baba, mbona makelele vipi unambwatilia mtoto mzuri vipi wewe?
Nimefanyia mangapi? Sikiliza nikwambie. Wewe binti nimemgharamia mambo mengi, nimemnunulia kiwanja. Si shida yangu mimi na yeye tunafunga ndoa. Kwa nishafanya kila kitu, nishalika ndugu kutoka South Africa. Tukapanga mikakati ya ndoa. Sasa leo asubuhi kaja nyumbani kwangu anasema kwamba anajisikia vibaya, anatapika, yani malaria, so malaria si nini. Na mimi nikasema ngoja nimpeleke kwanza hospitali akapime. Nakuja kwa daktari tena ujauzito. Wewe tunaungwana.
Ha?
Unamlilia nani?
Hivi unamuelewa wewe?
Kenge wa Kongo sio na magamba.
Sasa wewe baba, ngoja nikuulize kitu kimoja kwanza. Kwani huyu ni mwanamke wako au sio mwanamke wako wewe?
Una maana gani kusema hivi?
Ah, yaani ushawahi ndio nachouliza, ushawahi.
Nisikilize nikwambie kitu. Si umenielewa vizuri, usiwe na akili zako kama akili zako ni mbili kasoro au kichwa chako kimeinama kama slope, maji yakaya yanatiririka kwenda chini. Nimesema hivi, sijawahi kutembea naye, sawa? Tangu tuanze mahusiano, kuna mahusiano ya uchumba, unanielewa? Huyu alikuwa mchumba wangu. Tuna vizuri. Umeelewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Mwenye akili alikuwa mchumba wangu.
Sasa kumbe hujawahi kutembea naye. Sasa unalalama nini?
Sasa
Unalalama nini?
Umeona bana? Kumbe huyu mwanamke sio mwanamke, ni sinichi.
ngoja kwanza niulize swali.
Huyu ni nyoka.
Sasa unalalamika nini?
Unajua baba, mimi nakuuliza vizuri baadaye usije ukapaniki. Ina maana alikuwa anakuchuna hujatembea naye, si ndio hivyo baba?
Mimi nilikwambia.
Ndio maana usikize nakwambia kitu kimoja. Wewe mimi si hivi mwanangu, una kichaa, una matatizo. Mimi sijatembea naye.
Basi kama hujatembea naye baba, alhamdulillah.
Alhamdulillah aina gani?
Hii mimba ni ya kwangu mimi.
Shut up, sense kabisa wewe.
Wewe.
Sikiza nikwambie.
Ya nani?
Ya kwangu mimi hii mimba, mtoto huyu nilikuwa naye kitambo tu.
Hakuna kitu kama hiko, hakuna kitu kama hiko. Hiyo mimba ni ya kwangu mimi.
Mwanamke ni nyoka.
Hiyo mimba ni ya kwangu mimi, nakwambieni kabisa kabisa.
Wewe si ulikula kiapo ukasema mfati?
Yale tuyawache, hiyo mimba ni ya kwangu mimi.
Wewe usiwe mbishi. Mimi ndo ya kwangu hii mimba ya kwangu mimi hapa.
Mimba kwako umechanganyikiwa nini?
Wewe unang'ang'ania nini baba wewe? Nimekwambia mimba ya kwangu sasa.
Sikizeni niwaambie kitu.
Umwambie nani?
Nitawatifua msinichukulie poa.
Wewe mtifue nani wewe?
Umwambie nani?
Nitakuja kufanya, nakwambia nitakuja kufanya tukio bovu hapa mtaani.
Mtifue nani?
Nitafanya tukio bovu. Nakwambia
Kwani Kwani wewe vipi? Unalalamika kwa sababu ulikuwa unaliwa.
Nitakuja kufanya tukio bovu. Nitakuja kufanya tukio bovu hapa mtaani, mtaa mzima utaona mimi. Mimi nakwambia ni kabisa.
Wewe umerogwa.
Wewe
Nitakuja kufanya tukio
Wewe
nenda bwana
bovu.
umerogwa.
huko, nenda uone unaweza na mtoto mkali kama huyu wewe.
Kwa kweli shenzi kabisa.
Hakuna, mimi nakwambieni hivi. Yule karusha michanga, wewe unatibuka.
Nakwambia nitakuja kufanya tukio bovu hapa mtaani, watu watana mimi siniche.
Nisikilize sasa, nisikilize sasa, nisikilize sasa jitu.
Mimi nakwambia nikakusikiza nani wapuuzi wewe. Pumbavu kabisa.
Mimi nakwambia hivi, mimba ni ya kwangu.
Nendeni kwa shenzi wakubwa.
Wewe kasirika, lalama, mimba ni ya kwangu.
Tena nasemaje? Mnikome kabisa jinga wakubwa.
Wewe
Mimba hii ya kwangu mimi.
Wewe usirudi tena.
hebu wewe mwacha aende kwanza, mwacha aende kwanza.
Usije kwangu. Nikikuona kwangu nitakukata katikati. Nitakukata katikati. Kenge wa Kongo soko na magamba. Nitakuzibua mpumbavu nini? Nyoko.
Wewe ushaliwa, wewe nenda, wewe ushaliwa.
Nitakuja kufanya tukio bovu shenzi.
Hiyo mimba ni ya kwangu mimi nakwambieni.
Sio kaliwa yule.
Nasemaje? Nitakuja kufanya tukio bovu hapa mtaani. Watu watano mimi siniche. Nakwambia kabisa shenzi.
Ah, jamani.
Sio yule kaliwa, na wewe mwenyewe umeliwa.
Pumbavu kabisa.
Mimba ya kwako.
Hakuna wewe, hakuna kitu kama hicho mimi nakwambia.
Na kama unabisha muulize, kama unabisha muulize.
Pumbavu kabisa wewe.
Kama unabisha muulize mwenyewe.
Mimi nakwambia. Sasa nakwambia hivi. Nisikilize sasa.
Ah, muulize mwenyewe, muulize mwenyewe.
Ndio mimi na nani? Namuelekeza hapa, sikiliza sasa. Naomba uniambie. Achana habari za kulia bwana. Hizo habari za wapi?
Hebu mtoto mzuri sana, hebu niachie, hebu sema kwanza hakikisha kabisa.
Unalia nini sasa? Unalia nini? Unalia nini? Unabananga mambo afu unalialia ni kitu gani? Mimi nataka uniambie. Kati ya bwana Maliki na mimi, hiyo mimba ni ya nani?
Hapo sasa ndo analeta utata.
Si unanengeneka, hiyo mimba ni ya nani? Ya kwangu ya Maliki?
Ndo analeta utata. Mimba ya kwangu baba, mbona unafanya vitu wewe?
Wewe tulia wewe, usijipresent, wewe tulia. Hawezi kutembea na wewe huyo.
Kwani wewe demu wako huyu, demu wako huyo?
Hebu angalia kwanza. Huyu lazima atembee na mimi. Hiyo mimba ni ya kwangu mimi. Naomba ujibu. Mimba ya nani?
Mbona una force? Sasa umeona mambo hayo, sasa unaona mambo hayo. Sasa unaona mambo hayo. Mimba ya kwangu baba. Kama ulikuwa unaliwa nawe nenda kama yule tu ulikuwa unaliwa baba. Hapo rafiki ndio umekufia hapo. Twende mtoto. Twende.
Kwa mimi na jitu yote jora moja, si ndio maana kasoro rangi tu, si ndio?
Wewe tena sikiliza vizuri. Ukinifuatilia nitakuroga uchawi wa radi.
Wewe.
Nitakupiga radi masikio yote atakufa. Twende bwana.
Mimi nakwambia moyo, mimi nakwambia hapa.
Baki hapo hapo, baki mtoto mzuri huyu.
Arogwi mtu hapa.
Unafanya mchezo, unafanya mchezo. Ndio naenda unaniangalia, angalia hivyo hivyo, angalia.